Vile tunavaa sivyo inafaa, tunaleta dunia kanisani. Kama sisi ndiyo taa, itabidi tumekataa dunia kanisani, badala ya kanisa duniani imekuwa ni dunia kanisani. Itabidi tumebadilika ndio tuweze badilisha dunia nzima. Dunia, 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 hey. Dunia nzima. Dunia, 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 dunia nzima. Mama we waweza kubadilisha dunia nzima. Baba we, kijana we, tubadilishe dunia nzima. Hey, hey, dunia nzima.
Bartholomeo. Ingia, ingia.
Yes, Pastor. Umeita?
Sasa ndugu brother Bartholomeo, hapa kuna shida.
Yes, Pastor. Shida inatokea wapi, Pastor?
Unaona hii pesa ilitolewa Sunday hii.
Uh-huh.
Hii nakumbuka tulikuwa tumesikizana vizuri kabisa iwekwe kwa account. Iliwekwa kwa account.
Sasa Pastor, kitu ilifanyika, unaona mjengo iliisha. Ile tulikuwa tunajengea watoto nini sanctuary ya Sunday school hapo chini iliisha. Sasa mafundi ilikuwa walipwe by Saturday. Sasa unajua Saturday ilifika, hatukuwa na pesa. Sasa ilibidi tuchukue kwa hiyo pesa ya Sunday, alafu tugawe nusu tuwapatie.
Sasa unajua wewe brother Bartholomeo, sasa hapa sasa ndio tunakosaniaga sasa.
Pole.
Nani alikupatia ruhusa ya kwenda sijui kulipa mafundi? Si hiyo pesa nilikuwa nimesema iwekwe kwa account.
Ndio, lakini sasa pastor, unajua mpaka hiyo Sunday asubuhi.
Si mambo na ndio na ndio na ndio, hiyo ni kelele unanipigia kwa masikio. Umeacha kuwa shura, si ndio?
Si chura.
Hapana, hiyo ni mambo sasa umeacha sasa kuwa shura. Tulisikizana hii mambo ya tithe hapa, hii pesa ya tithe iwekwe kwa account, si mambo na iende ilipe mafundi.
Sasa unajua walikuja mpaka kanisani. On Sunday mafundi wenyewe walikuwa
Haina shida, ni mambo ya Mungu, si ni kazi ya Mungu wanafanya. Wanaweza goja wagojee kwaja mpaka pesa ipatikane ndio walipwe, lakini si mambo na kutumia tithe ya watu washirika kwenda kulipa mafundi.
ndio maana walingojea Saturday iko peano, wakangojea Sunday.
Hapana, hapana, sasa hapo sasa hatutasikizana, hatutasikizana hata kidogo.
Ilitoka pole pole pastor.
Na hii Sunday ingine, hii Sunday yenye sikuwa hii. Hii nataka pia nijue hizi hesabu zilienda aje.
Hizi ziko sawa. Hizi sasa ndio tulinunua mawe na simiti.
Hiyo mambo ya kujenga ndio bado tusikizane. Nani mimi nilikuja kwa hii kanisa nikasema kwanza mjengo isimame. Hii ni mambo gani nyinyi mnajaribu kunionyesha?
Sawa.
Aya, jipe shughuli.
Sawa pastor.
Na tafadhali next time umake sure unaheshimu wakubwa wako. Utaiona deputy amepanda juu ya president.
Sawa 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 pastor.
Ah, pasi.
Yes.
Ni aje?
Salama sana.
Uko fiti?
Niko salama.
Oh.
Habari ya leo?
Hata mimi niko salama, ndio tumetoka hata prayers.
Aha. Oh, mlikuwa mmeenda prayer.
Tulikuwa tumeenda prayers, ndio tumerudi.
Nilikuwa najua mmeenda prayer. Mmerudi saizi ama leo?
Nimekuja tu sahi sahi nikasema acha nikuje nikuone pia kidogo, at least niku update kuliendaje.
Okay. Ah, that's very nice. That's very nice.
So unajua nilikuwa in charge of my youth tulienda nao, so lazima nikuletee ripoti.
I know. Yeah, you unajua unafanya kazi mzuri. In fact, I appreciate you as my chairman of the youth and appreciate kazi unafanya.
Asante. Amen, amen.
Angalau unaona vijana wanashika rada mzuri sana.
Ni neema ya Bwana.
Amen. Wanasema seek ye first the kingdom of God with all his righteousness shall be added unto you.
And the rest will follow. Yeah.
Amen. Amen.
Ni kweli.
Yes.
So hata kama nimetoka huko, nilikuwa nataka at least tukae kidogo pia tuombe.
Mm-hmm.
Unajua tulitoka hapa na maombi, so hata tukirudi pia ni mzuri tukikaa chini pia tukiomba.
Okay. Exactly. Atuingie kanisani.
Sawa.
Asante sana.
Asante basi.
Yes.
Mimi hadi Joski pasi hiyo. Unajua mimi hadi nishaingia hadi ndani bana juu.
Kuingia ndani kumaanisha nini?
Ai, mimi nisevika nikiwa inda. Hapo nika meet Christ.
Oh. Ulikuwa umefungwa.
Though hata kufungwa mimi nguri sijui kaida kwani nguri yangu ama aliniekeleanga hiyo nguri.
Aha.
But mimi na love Christ mbaya sana. Hadi jo mimi nadai niende theology.
Amen. Amen.
Nipige mastadi, ni preach maboys wale mamtaa mabrother, wasevike wote jo.
Inatakikana hivyo.
Hadi na dakika kuna machanza ku practice hapa ndani.
Inatakikana hivyo. Aha.
Mniwahi jo nipige ma practice hapa ni mimi naweza preach wase mbaya sana. Hadi huko inda. Nimesevika hadi wase wangapi? Wase wawili.
Amen.
Kila mwaka niko na prayer mse moja moja hadi anasevika.
Amen. Wacha nikwambie kitu moja. Unaona, ukiwa katika nyumba ya Bwana, hiyo njia umetafuta, hiyo ndio njia tunataka vijana watafute saizi. Na kama umekubali na umekubali kuchukua Bwana kama mwokozi wa maisha yako, ni vizuri tuombe pamoja.
Haro. Ukiona kama sishiki simu unajua niko busy. Sikuchida ukipiga piga simu. Najua siku ya kulipa shamba ichafika ni nini? Si unajuaga sisherewagi? Sasa sababu nimeshelewa siku tatu siku nne ndio unaanza sasa kunipigia pigia masimu kila saa kila saa. Hapana, kuja pole pole, najua nafaa kulipa pesa lakini tafadhali wewe goja by leo jioni ama kesho. Sike ini. Ama hata ugoje Sunday nitakuwa nimetuma hiyo pesa ya shamba. Hapana ndugu, si kuchida simu simu simu. Si unajua pia mimi ni mshukaji. Sahi kama sahi niko maombi. Alafu uchide ukinipigia simu. Sahi naombea mtu hapa mgonjwa alafu uchide ukinipigia simu. Wewe natuma pesa. Pesa ya shamba nakutumia. Haya.
But sana sana mi sekta yangu ni hao chikia ma brother au mambogi au nataka niwapatie gospel design yao yani.
Yes. Inafaa, inafaa. Saizi vijana wa sasa wamepotea kabisa katika anasa, katika mambo za pombe. Na kama umeamua kuingia katikati yao wewe kama kijana mwenzao na uwarudishe katika Bwana, tunasema tu ni asante.
Hadi mimi nakwambia mimi waombea hadi majaba.
Tunashukuru Mungu.
Wanatema jaba mashashi hizo wanatupanisha zote mbaya sana. But ukinipeleka theology, inaweza kuwa hadi pasi mwingine hatari sana.
Hizo ndio nini? Tutatafuta vile tutafanya katika kanisa, kwa sababu unajua hii ni wewe umekuja mwenyewe. Kwa hivyo hatuwezi kuachilia. Kama kanisa tutaorganize na tutajua hata kama tukufanya harambee, wewe uende theology, uende college ukasome, ukue, utakuwa hata pastor mkubwa sana.
Haina ngori pasi. Mimi niko bie, mimi niko easy. Mimi nakwambia amen. Christ is the king.
Tunashukuru sana, tunashukuru.
Yeah.
Na si kwa hiyo maneno, mimi naona tu shirikiane tu pamoja katika maombi.
Haina mambo pasi. Yeah.
Tushikane mikono tuombe. Sikia Jehovah Ebenezer. Open up the gates of heaven. Open up the gate of heaven so that
Amen, Joe.
Jehovah Lord, please accept this wonderful soul, O King of Glory. He has confessed and said that indeed you are Ebenezer. We have nothing to say but just to glorify your holy name, King of Glory.
Christ ndio king, Christ ndio king.
Please, Father, accept him. Accept.
Amen, amen, amen. Amina, amina, amina. Ndugu brother Bartolomeo, naomba kukuona dakika moja hapa nje. Habari yako kijana? Wewe umebarikiwa.
Poa sana.
Amina.
Amen.
Lakini pastor, niko katikati ya maombi.
Jua hadi tujamaliza.
Haina shida, maombi tumesema amen, na tukisema amen imekubalika. Ni nini? Nione hapa dakika moja tafadhali, dakika moja nje.
Hey, pastor, sawa.
Nini?
Ukiwa katika hiyo hali ya maombi, unaweza fungua Biblia. Uko na Biblia katika simu yako?
But nitatafuta tu ingine hapa.
Sawa, ukiwa hapo katika hiyo hali ya maombi, tafuta Romans chapter 8 verse 10.
Romans chapter
8 verse 10.
8 to 10.
Aya, kisha ukimaliza hapo rudi kwa Romans chapter 10 verse 9.
Romans chapter 10 verse 9.
Verse 9.
Hizo hadi ndasoma zote.
Sawa.
Hadi kesho tukimeet na kupiga memory verse zote.
Sawa sawa. Endelea katika maombi, acha nimalizane na pastor narudi.
Fiti. Poa. Sawa.
Hai.
Pastor.
Yes.
Pastor, umefanya kitu mbaya sana.
Kitu baya ni nini?
Sasa niko katikati ya maombi pastor, na niko na mshirika katika kanisa. Alafu unasimamisha maombi unaniita nje.
Hapana, hapana, kitu inanisumbua haiwezi ngoja hiyo maombi iche.
Ni jambo gani hilo la dharura pastor?
Ni mambo na finance.
Sasa pastor, finance. Si tumeshinda tukiongelea finance za kanisa, pastor.
Hapana, si mambo na kuchinda tukiongelea. Nataka kujua hii mambo na finance imefikia wapi na pia handover ya account imefikia wapi, sababu mumeniweka hivi hivi, niko hivi hivi, sipati kunaenda aje.
No, sikiza pastor. Tulikuwa tukae chini na finance team na the board, lakini hatukuwa na quorum.
Yes.
But leo watu watakaa leo. Watu tumekubaliana leo watakuja leo.
Kwa hivyo leo wanakuja. Na pia hiyo mambo nasikia bodi inapatana meeting zenye siutiswi ni nini hiyo? Unajua lazima wakuwe wanapanga kitu very fichi fichi.
No, hakuna kitu fishy, pastor. The thing is, unajua finance team ndio wa hand over pesa kutoka kwako, lazima wakae kiwao kwanza.
Yes.
Mimi niitwe tukae na wao kwanza, alafu ndio sasa tuone kama tuna hand over everything vile unataka hivyo.
Haina shida, hata sahii ungeweza uwapigie simu uharakishe hiyo mambo, waharakishe. Na pia umesema wanakuja kupatana leo.
Tusha set time, pastor, na tumesema ni leo tunakutana.
Wanakuja leo. Ah, good. Sasa wakikuja hata wasipatane hiyo meeting kama siko, waambie wakuje boardroom tupatane nao pamoja.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa.
Na hii mambo muache kushida mkivutavuta mkivutavuta. Kwa nini mnajitembeza kama kinyoga?
Lakini pia hii mambo, unajua mambo ya pesa haiwezi harakishwa hivyo, pastor, vile unataka.
Hapana, mambo ya pesa lazima iharakishwe. Mimi nakwambia pesa ndio kila kitu saa hii. Pesa, kama hatuna pesa ni nini itafanyika? Hata hizi mamujengo zenye mnaona tukijenga huku ni nini itafanyika bila pesa? Hiyo mambo lazima muharakishe, munihadie over account. Hii mambo ya pesa niaje kuharakisha mambo bio bio. Na uache kunidoubt doubt na uache kuniuliza uliza maswali, sawa sawa?
Mahali pa pesa, pastor, lazima tutaulizana maswali.
Hapana, si mambo na kuulizana maswali, lazima pesa mimi nachitaka nikikuuliza wewe na wewe, nani mchungaji wa hii kanisa?
Hapo. Okay, wewe ndio mchungaji.
Ah, wewe na mimi, nani anafaa kuhandle pesa ya kanisa?
Okay, pastor, si pesa inaandaliwa kwa account, lakini wewe unaweza kuwa
Mimi ndio nafaa kuhandle pesa ya kanisa, sawa sawa. Wewe kazi yako ni hiyo yenye nimepata ukifanya huko ndani ya kuombea watu wako na mashida. Mimi ndio na handle pesa, sawa? Na usiniulize ulize maswali hivi.
sawa, pastor.